Upendo Gospel Reaching, reached and reached through the gospel. Tunakuletea habari za mkutano wa Injili kutokea kijiji cha Ntenga, mkoa wa Kilimanjaro.
Hata iliyokuwa magumu yanakuwa marahisi. Haleluya! Kwa ndio maana tumekuja mahali hapa ili kwa kusudi moja, uwe na uzima. Hautapata uzima kwingine kokote, ila ni kwa Yesu peke yake. Mkimbilie mwana wa Mungu leo, imrudie, achilie uzima kwenye maisha yako, achilia uzima kwenye ndoa yako, achilia uzima kwenye kazi yako. Yamkini biashara yako inachezewa na uchawi, yamkini ndoa yako ilikwisha kuibiwa, yamkini watoto wako wamekuwa na wavuta bangi, hawawezi kupata uzima kwingine kokote. Umezunguka na kwa waganga, umeenda na kwa marafiki wa kushauri, lakini huko hakuna uzima. Njoo kwa Yesu peke yake, yeye peke yake, yeye peke yake, yeye peke yake ndiye alikuja ili tuwe na uzima.
Amen.
Kisha tuwe nayo tele.
Haleluya!
Amen.
Kwa nini Yesu alikuja ili tuwe na uzima? Baada ya kupoteza uzima.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Alikuja baada ya sisi kupoteza uzima, akaja kuturejeshea.
Ndio.
Haleluya! Pindi ambapo shetani alichukua, alitupokonya ule uzima, Kristo akaamua kuja mwenyewe aturejeshee. Lakini Yesu arejeshee kwa kila mtu, anarejeshea kwa wale watu ambao wako tayari na wanautaka huo uzima, wako tayari, wako tayari waupokee. Yeye anaadhimishaji, yeye anaadhimishaji, yeye anaadhimishaji, yeye anaadhimishaji. Anataka kupe uzima, anataka kupe uzima. Haujaona uzima huko, utapata uzima. Njoo kwa Yesu peke yake. Yeye ndiye asili ya uzima, yeye ndiye mwamba, muumbaji wa yote. Anajua hata mwili wako vizuri kuliko madaktari wanavyojua. Yeye anajua tatizo ulilonalo kuliko unavyoweza kueleza watu. Ukimpa
Wazo la Mungu watu watoke kwenye mauti waingie kwenye uzima, kuanzia vijijini hadi hapo ulipo.
lakini Yesu hataki ufike huko, anataka urudi uweze kuingia kwenye uzima, uweze kuwa miongoni watakaorithi uzima wa milele. Yeye alikuja kama ili tusipotee, ili tusipotee. Haleluya!
Haleluya.
Habari hii ni nzuri jamani. Yesu alikuja tusipotee, tusipotee, tusipotee.
Ndio Baba. Ndio Baba. Tusipotee.
Tulikuwa tunapotea pasipo kujua.
Ndio.
Sasa Yesu amekuja, hatupotei, maana yeye peke yake amekuja akawa nuru, anatuangazia tukipita katika hali ngumu, yeye anatuelekeza, anatushindia, tunayaweza yote katika yeye.
Ndio.
Haleluya!
Nguvu. Tunayaweza yote.
Kwa hiyo tuna ujasiri tena, hatuogopi lolote.
Ndio. Hatutishwi.
Hata kama kuna wachawi sijui mtaa huu, ukiwa na Yesu wewe nakwambia hivi,
Wiki nenda kwa usalama.
nakwambia hivi, sikiliza, ukiwa na Yesu, come on, haleluya, ukiwa na Yesu hata kama mtaani kijijini kumeshindikana kwa uchawi, badala hayaka, wanasema wewe ni mchawi kwa sababu utakuwa na yule mkubwa kuliko wa kwao.
Jenti kanya wiki nenda salama. Nenda salama barabarani. Nenda salama. Hey. Hey.
Uliye na yeye ni mkubwa. Come on, sijui unanielewa wewe. Yesu ni mkubwa wa wakubwa, tena ni Bwana wa mabwana. Hata kama kuna wachawi na wale mabwana, lakini Yesu yuko juu yao.
Amen.
Ukimpata yeye, nakwambia hivi, una uhakika wa kuwa na uzima wakati wowote. Ndio maana nimekuja.
Karibuni watumishi wa Mungu wote, tupeleke Injili vijijini. Endelea kutufuatilia kwa njia ya media kwa kubonyeza alama subscribe chini ya video yako. Upendo Gospel Reaching, tunakufikia kwa njia ya Injili. Mimi ni Deogratius, chini ya uangalizi wa Madam Pendo. Endelea nasi siku ya pili.